Ekoloyo. Ekoloyo lung. Bawamba kamuleo. Emo.
Imakala.
Emo.
Imakala.
Kwa majina naitwa Rashid Ezra mwana wa Moyo. Ila vijana wanapenda kuniita Chidi the Director.
Makofi wa director, makofi, makofi, makofi. Hii vijana power huyo.
Kabla ya kuanza, na mimi nitamuomba kiongozi wangu, rais wa vijana Henry Paul, simama kidogo.
Rais huyo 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 huyo. Ale president alipo we. Ono mwa owe tokonde president.
Wakati nilipopata wazo au maono, naweza nikasema kwa lugha nyingine, ya kutengeneza sherehe ya kutoa shukrani kwa wazazi, nikaiwasilisha kwa timu ya Vijana Power. Vijana Power akasema kwamba sisi wote ni Wabembe, kwa nini tusifanye hiki kitu kwa pamoja? Tukampelekea mkubwa pale, na yeye bila kusita akaipokea na akaipitisha. Tumpigie makofi kwa mara nyingine, kwa sababu ni kiongozi anayependa vijana wake. Alichukua lile neno akalipeleka kwa vijana, na vijana wote bila kusita wakalipitisha. Mjipigeni makofi kwa sababu hiyo. Hii inaonyesha jinsi gani vijana tunavyowapenda wazazi wetu na kuwajali na kuwathamini. Nataka tu mtambue na mjue neno moja kwamba vijana wa sasa hatujaharibika.
Oto ela longe.
Unaweza ukakaa kidogo. Nataka mjue na mtambue kwamba vijana wenu hatujaharibika.
Lobaka ipikele makofi, ipikele lobaka, ipike makofi. Shiite longe wambaka.
Nimesimama hapa kwa niaba ya vijana wenzangu wote kwa kuwashukuru wazazi wetu. Ni mengi mmetutendea, mmetulinda na mengi, mmetuepusha na mengi. Tunasema asante, tunashukuru. Wengi wetu hapa tumezaliwa Kongo, mmekimbia vita pamoja nasi, tumefika makambini, mmetulea katika mazingira magumu kweli. Wengine wetu hapo wamezaliwa makambini, lakini mmetukuza, mmetulea na mpaka leo tuko hapa. Niwaambie tu, uvumilivu wenu ulikuwa ni mti ambao mlikuwa mkiupanda ili sisi watoto wenu tuje tukae chini ya kivuli cha ule mti. Leo tuna enjoy maisha namna hii, tunasema asante, tunashukuru. Nina mengi ya kuzungumza, ila nimeongea haya kwa sababu mlioyafanya ni makubwa. Muendelee, msituchoke. Wazazi wetu, nataka niwaambie kwamba watoto wenu tunawapenda sana. Tunajua mlikotutoa. Na niwaombe vijana wengi ambao tuko hapa, tunahitaji sana hekima yenu, ushauri wenu. Tunahitaji sana sapoti yenu ili na sisi tuweze kupanda mti kwa ajili ya watoto wetu, ili nasi tupate kutengeneza jamii iliyo bora kama mlivyofanya nyinyi, ili nasi tupate kuleta maendeleo katika jamii yetu ya Wabembe.
Nimefurahi sana Mama Mary amegusia kitu kimoja cha support. Ni kweli vijana wengi hapa wanajihusisha na kucheza mpira wa miguu. Hata kama msipotupa kile kikombe cha maharagi au kikombe cha unga mlichokuwa mnatupa kambini, ile support yenu, ile uwepo wenu pale uwanjani ni support tosha. Inatupa hamasa. Na labda nizungumze neno moja, japo sio kwa umuhimu zaidi. Dada zangu, najua wengi wenu hapa ni wasusi, bashingi. Sasa sijui mnafeli wapi kujikusanya wasichana watatu wanne mkafungua hata saluni kwa sababu ya maendeleo ya jamii yetu, au mnapenda kufanya kazi mkampani kama alivyosema mama. Nataka niongee kitu kimoja kwa vijana wote kwamba tusiwe na hofu ya maendeleo. Hofu isituzuie kufanya maendeleo, bali turuhusu hofu ituhamasishe kufanya maendeleo. Turuhusu hofu ituhamasishe kufanya maendeleo. Yaani hofu ikushawishi, miaka inaenda, nitaoa lini? Hofu ya kuleta maendeleo.
Muulize kiongozi ari kwanza.
Kwa hiyo wazazi wangu, napenda niseme kwamba tunahitaji sana sapoti yenu, tunahitaji sana hekima zenu ili nasi tuweze kuleta maendeleo kwenye jamii. Mmetutoa mbali, msituchoke. Mwakole man.
Makofi, makofi longe, makofi watu ambaka.
Vijana Power.